Kwa riba ya chini waweze kupanua biashara zao. Hii barabara Peris umesema imeharibika, it's true. Nitatuma my engineers wakuje waangalie, then we know what to do. Yeah? Nitawatuma wakuje wafanye assessment, then we agree what we shall do. Mambo ya Amboseli, Rais wa Jamhuri ya Kenya aliongea. Sasa kama rais ameongea, the rest is simple. Discussions are going on. Tuko na waziri mpya wa utalii na wanyamapori, huyu Rebecca Miano. I'm going to take it up with her because rais alisema ya kwamba Amboseli ipatiwe county government of Kajiado. So hiyo ni kutekeleza tu, tuhakikishe ya kwamba imefanyika, na hiyo mimi mwenyewe sasa nitafuatilia. Si mmeniambia nianze kuchunga hii mlima? Sasa wacha nianze kazi. Najua ukipewa kazi ni kufanya. So nitafuatilia so that that pronouncement by the president imefanyika na imekuwa sawa sawa. Kwa hivyo mimi sitaki nizidishe kutoka hapo. Na katika ofisi yangu niko na mtoto wenu hapa. Wapi huyu Sampao? Kuja hapa. Huyu mtoto mnamjua? Huyu nimemwandika ofisi yangu. Ndio mtu ya kutengeneza maneno. Nimejaribu kumulisha lakini hanoni. Sijui kama alimeza karatasi ya nylon. Huyu si ni hapa kwenu? Ako ofisi yangu. Na niko na Sayo, wapi Sayo? Huyu pia ako ofisi yangu. So nyinyi Wamasai kwangu ofisi mumejaa. Na nitaongeza wengine. Si ndio? Kwani Wamasai wakiwa ofisi yangu iko makosa? Mbona wasikuje huko na fimbo? Sasa ndio pia niweze kujua what is going on. Mtakuja. Nataka tupange sherehe nikuje nyumbani. Na pia sasa I'll take care of you. Lakini mambo ya family tusiongee hapa, wewe kuja. Kuja hapa alafu tupange tukubaliane vile itakaa. So mimi nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana watu wetu na tutakuja kutembea tena na tena, na mabishop watakuja, kuna mambo tumekubaliana tutakuja tusaidiane ndio tuweze kusukuma mambo yetu pamoja. Governor and your leaders continue being united. And let me tell you, the strength of a community, it's its unity. Kama hamuelewani, hakuna mtu ataheshimu nyinyi Peris. Hakuna. Hakuna. Na mimi hiyo ninajua. You must be united as a community so that when you sit down with other communities, there is respect for your community because of your unity and your numbers. So continue uniting your people. Na vile MCA amesema, all of us tuko nyuma ya rais wetu William Ruto, tunamsaidia kazi na tutaendelea kumsaidia. Even in our unity, it's all for bringing the people of Kenya together. Tunamheshimu rais aliyo kwa kiti na kumsaidia. Governor aliyo kwa kiti aheshimike, asaidiwe. Senator asaidiwe, MP asaidiwe. Kila mtu ambaye amepewa kazi na watu ya Kenya apewe heshima yake. Wale ambaye wangetaka kuchukua viti wangoje, wakati si utafika. Kila mtu apewe nafasi afanye kazi yake ile Mwenyezi Mungu amekupatia kupitia kwa raia. And that's all we are asking, ndio tuweze kufanya kazi yetu, tuweze kufanya na ile njia ambaye inatakikana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Nikirudi nyumbani nisalimiane? Eh? Nisalimie Pastor Dorcas. Mtakuja kutembea huko? Mtakuja siku gani? Eh? Ati kesho? Hapa kesho tutakuwa kanisani. So me, I want to thank the leaders for your hand of friendship to us, and I want to assure you we shall work together. Na sisi zote tunaungana kusaidia rais wetu na kumuunga mkono so that he can succeed. Kwa sababu rais akifaulu, sisi zote tumefaulu. Hayo maneno yote tumekubaliana ya maendeleo tutafuatilia. And I want to assure the people of Kajiado, you are in good books. Rais anapenda nyinyi na kwake iko wazi na mtakuja so that tupange maendeleo na tuweze kukaa na ile njia inatakikana. Kwa hayo mengi.
Mwenyezi Mungu ambariki, si ndio? Thank you very much. May God bless you and bless you abundantly.